Shalom ndugu mtazamaji, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Prophet Edmund Mystic na pembeni yangu hapa niko na watumishi wa Mungu. Kulia kwangu anaitwa Prophet Thomas Mwakanjala na mtumishi wa Bwana hapa anaitwa Joshua. Leo tumeamua tuweze kudiscuss kitu fulani kwa habari ya kitabu cha Kutoka. Tumegundua kwamba kuna siri nyingi sana ambazo zimezunguka katika kitabu hiki cha Kutoka na ambazo zinarelate na hali ya sasa katika maisha ya Kristo hapa duniani. Tunajifunza ya kwamba kitabu cha Kutoka kinaongelea habari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Lakini pia katika maisha wa Kristo kuna stage ya kutoka katika hali fulani ambayo inaweza kusaidia ukafikia mahali pakuu sana pa maisha yako. Na kuna siri hapa ambazo tunakwenda kuzungumza muda sio mrefu na hawa watumishi wa Mungu. So sikiliza kwa makini sana kwa sababu kuna point ambayo itakuvusha maisha yako usiku wa leo. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina, amen.
Unaweza ukaongea kidogo kwa ndugu watazamaji wakakusikia angalau. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tutaenda kuzungumza kama kiongozi hapa alivyosema kuhusiana na kitabu cha Kutoka. Kuna siri kubwa sana ambazo zimejificha katika hicho kitabu katika maisha yetu ya kila siku. Kama Wakristo tuko katika vifungo mbalimbali ambavyo tunapaswa tuweze kutoka. Je, sasa tutawezaje kutoka katika hivyo vifungo? Roho Mtakatifu atatusaidia kuyaeleza yale ambayo atayotupa mafunuo jinsi ya kutoka katika kila aina ya shida, kila aina ya tabu mbalimbali. Amina.
Amen, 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 amen. Na mtumishi mmoja hapa aseme chochote alafu tuanze.
Shalom watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa ujumla tutaenda kuzungumza kwa habari ya kitabu cha Kutoka, na kitabu hichi cha Kutoka kina siri kubwa sana ambayo kuna mahusiano makubwa kati ya maisha yetu tunayoishi sasa na hiki kitabu cha Kutoka. Nataka nikwambie kitu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi. Pasipo maarifa, pasipo ufahamu, hauwezi kutoka katika sehemu fulani ya maisha yako. Hivyo leo Mungu ametupa kibali cha sisi kusema maneno mawili matatu tu kwa ajili yako, na Mungu ataenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana.
Amen, amen. Ndio watumishi wa Mungu, ukisoma kitabu cha Kutoka, Kutoka 3 mstari wa 7, maandiko nasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana yajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa watumishi wa Bwana, kuna vitu ukisoma hapa unaviona vingi sana ambavyo yamkini vikamsaidia ndugu mtazamaji kuweza kuelewa ya kwamba Mungu anapotaka kukutoa au kumtoa mtu kwenye mateso fulani, kuna vitu anavitumia. Na tutakwenda kuangalia haya maandiko, alafu watumishi hawa pia wataweza kushare vitu mbalimbali kulingana na historia ambayo tumesikia na kufahamu kwa habari ya taifa la Israel walipokuwa nchini Misri. Labda niulize kwamba watumishi wa Bwana, ni kitu gani hasa ambacho kiliwafanya wana wa Israeli wakajikuta wako utumwani Misri kabla ya Mungu kuanza mpango wa kumtoa Israel? Tutataka tuangalie ni kitu gani ambacho kiliwakuta wana wa Israel wakajikuta ni taifa kubwa walio ndani ya taifa jingine na wao ni watumwa. Ni kitu gani? Joshua.
Labda nijaribu kutoa ka story kadogo katika hii habari ya kwa nini watu walijikuta wako kwenye taifa la utumwa. Kitu Nikurudishe nyuma kidogo mpenzi msikilizaji, ya kwamba nyuma hapo kidogo kulitokea njaa kubwa sana katika nchi zote ambazo zinazunguka Misri.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna watu ambao watu wa Mungu walikimbilia pale Misri.
Sawa.
Kama unavyofahamu kile kisa cha Yusufu, akaingia utumwani. Wakaja baadaye ndugu zake wakaingia hapo. Mwisho wa siku wakazaliana, wakaongezeka, wakajikuta lile taifa lote liko pale na wakabaki katika utumwa.
Akaongezeka. Katika utumwa, ndio.
Katika utumwa niweza katoa historia fupi kama hiyo.
Wow, sawa. Kwa hiyo anasema ya kwamba changamoto ama sosi ya wao kujikuta wao katika nchi ya utumwa au wao kuwa watumwa katika taifa la Misri ni kwamba ni kutokana na mababa zao waliotangulia. Maandiko nasema waliingia wanaume 70 katika nchi ya Misri. Ndio maana namba 70 inamaanisha foundation. Hawa wazee 70 walipoingia nchi ya Misri, enzi hizo Yusufu ana kibali sana kwa mfalme Farao. Wote walihama kwa sababu njaa ilikuwa ni kubwa dunia nzima. Maandiko yanasema ilifika wakati Farao akawa anagawa chakula kwa nchi zingine, wanakula mpaka pesa wakaishiwa, akabidi anunue mpaka maeneo yao. Kwa akawanunua kama watumwa kwa sababu waliishiwa hata pesa za kununua chakula. Na mafunuo aliyatoa ni mtu mmoja anaitwa Yusufu ya kwamba tutalima miaka 7, tutawekeza, then wakati wa njaa tutakuwa na chakula kikubwa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mnamaanisha kwamba kuna makosa ambayo wazazi wanaweza wakayafanya ikapelekea familia kujikuta kwenye aina fulani ya utumwa. Kwa mfano, baba au babu anaweza akamwacha mke fulani, alafu kile kitu tukajikuta na watoto pia kinatembea kwenye familia. Inawezekana?
Ndio.
Inawezekana.
Inawezekana. Okay, sawa. So asili ya wako utumwani ni misingi ya babu yao. Sasa kuna vitu hapa nataka mnisaidie watumishi wa Mungu tuweze kuzungumza. Ni vitu gani tunaviona hapa? Cha kwanza tunamuona Mungu ameshuka, si ndio?
Ndio.
Anasema kwamba ameyaona mateso ya watu walioko nchi ya Misri na amesikia kilio kwa sababu chao, kwa sababu ya wasimamizi wao. Anasema nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri. Sasa kuna mtazamaji ambaye ametazama mahali hapa, amekuwa akiomba kwa miaka 5, kwa miaka 2, 3, na hajawahi kuona experience ya Mungu ameshuka kumtoa kwenye matatizo yake. Mtu angeweza kutamani kujua ni kitu gani kinamshawishi Mungu kushuka aweze kunitoa kwenye changamoto nilionayo, na Mungu anatumia kitu gani kuweza kumtoa kwenye changamoto yake. Yamkini kuna mtu anatazama mahali hapa hajapata mtoto miaka 10, muda mwingine amekuwa akisoma lakini anafeli. Mwingine amekuwa mgonjwa wa kansa, watumishi wanamwombea lakini hafunguliwi. Angetamani kujua kwamba ni kitu gani kilimfanya Mungu akaweza kushuka kwa watu, ama walifanya kitu gani kikubwa ambacho kikamshawishi Mungu kushuka na kuwaokoa. Kwa maandiko kama haya. Mtumishi karibu.
Asante sana. Kitu cha kwanza kilichomfanya Mungu ili aweze kusikia kilio cha hawa watu ni maombi.
Maombi. Ndio.
Nguzo ya kwanza, silaha ya kwanza ilikuwa ni maombi na vilio. Hivyo vilio vilikuwa vikiambatana na maombi kumlilia Mungu
Ndio.
kwa ajili ya mahali ambapo walipokuwa wameshikiliwa kwa muda mrefu. Sasa baada ya kububujika yale machozi na toba kumlilia Mungu, ndipo Bwana akasikia maombi yao.
Ndio.
Mpendwa, inawezekana kuna mahali umeshikiliwa. Watoto wakiandika mtihani wa form 4, mfano kila watoto wako mtihani wa form 4 ukifika katika uzao wako wanapata division 0. Utasema nimetoa sana sadaka. Utasema mbona Mungu mimi hanijibu? Hapana, na kutia moyo kuwa zidisha maombi, lia sana kumlilia Bwana, kwa sababu Mungu wetu si kiziwi, bali yeye ndiye ataiweza kukutoa hapo ulipo katika kila laana ya watu wakifika umri wa miaka fulani kuwa wanafariki. Bwana atafuta hicho kilio chako kwa sababu ya Nini? Kwa sababu ameona ndani yako ile kiu ya maombi iliyomo ndani yako na ile dua, toba na kilio cha kumlilia Mungu. Kuna watu wanatoa machozi kwenye mambo ya ajabu, lakini kwenye masuala ya Mungu wanaleta ustafu ambao hauna mantiki. Ili kuiona mbingu ni lazima usiishi mwilini, lazima uishi rohoni. Maana kiti chako unachokalia rohoni ndicho kitachotokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Amen, mtumishi wa Mungu.
Amen. Tunapata kitu pale, pengine kuna kitu nataka kusema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, so tunapata kitu kimoja kwamba ili Mungu aweze kutembea na kufanya kazi kwa mtu anayepitia changamoto, kuna vitu ambavyo yamkini unaweza ukavifanya vikamshawishi Mungu, vikampa attention Mungu, akashuka kwenye hali yako akakusaidia. Labda jambo jingine ambalo tunaweza kuongezea pia hapa ni kwamba ili Mungu aweze kutoa kwenye changamoto yako, kumbuka hatoshuka yeye mwenyewe ukamwona. Mungu atatuma mtu. Maandiko nasema, nadhani kitabu cha Hesabu nadhani 12:13, na kitabu cha nadhani ni yes, Hesabu 12:13 nasema kwamba kwa mkono wa nabii. Ni kitabu gani kile? Ni Hosea wao. Hosea 12:13 nasema kwamba kwa mkono wa nabii Bwana aliwatoa Israeli kutoka kwenye nini? Kwenye utumwa. So elewa ya kwamba tambua majira, tambua assignment, tambua, uwe sensitive rohoni kutambua ya kwamba kila mtu anayekuja kwenye maisha yako pengine amebeba assignment ya Mungu kukutoa kwenye changamoto fulani. Unapopata connection na mtu yeyote kwenye maisha yako, usichukue for granted. Kuna watu wanakuja wa kawaida, ni kijana wa kawaida, ni binti wa kawaida, ni mzee, unaanza kuwa na urafiki naye, lakini kumbe nyuma pazia kuna assignment ametumwa na Mungu kutoa kwenye giza la aina fulani, na kumbe nyuma yake ni Mungu. Sasa kuna watu ambao unakuta Bwana amekutanisha na mtu fulani, alafu wewe unamtazama huyo mtu kama mwanadamu na unampuuza muda mwingine. So kuna watu wengi mmepiga mateke baraka zenu na funguo za kuwatoa magerezani kwa kutoweza kutambua nini huyu mtu ni nani na ameletwa kwangu kwa sababu gani. Kuna andiko linasema hivi, alitumwa kwa walio wake, lakini walio wake hawafanyaje? Hawakumtambua. So unaweza leo wewe ukatumwa kwa kundi fulani la watu, wewe ukatumwa kwa walio wako, alafu hao uliotumwa kwao wasikutambue. Kitu cha ajabu sana. Yaani ametumwa kuja kuwaokoa watu fulani, alafu hao waliotumiwa mtu wakashindwa kumtambua kwamba huyu ndo mtu ambaye Bwana amefanyaje? Ametutumia. Ndio maana Musa akasema, Bwana nikienda hawataniamini. Akamwambia nipe ishara. Mungu akampa ishara. So Mungu anapotaka kukomboa mji, taifa ama familia yoyote iliyo mkoa wowote, hatokuja yeye. Kuna siku atapita mtumishi wa Mungu hapa, naomba maji ya kunywa, kumbe Mungu amemtuma. Maandiko yanasema Elisha alipokuwa anapita kando kando ile njia, wale watu wakasema, no, huyu mtu bila shaka ni mtu wa nani? Wa Mungu, tumjengee chumba, tufanye hiki na hiki. Lakini kumbe kufanya hivyo ilikuwa ni muujiza wa nini? Wa mama kutoka kwenye kifungo cha kutopata nini? Mtoto. Bwana asifiwe sana. So anza kuwa sensitive kuweza kutambua ya kwamba Mungu anaandaa kitu gani kwenye maisha yako. Nitatoa nafasi kwa watumishi wa Mungu, pengine kuna maswali pia wameshapata kwenye kitabu cha Kutoka, watakuwa nauliza mahali hapa, afu tuna discuss uweze kupata kitu fulani. Mwenye yote mwenye swali tafadhali karibu sana. Unasikia kuuliza chochote? Chochote unasikia kuuliza, yamkini tutamsaidia ndugu mtazamaji. Next time tukiwa live nadhani mtakuwa mna comment kwamba unauliza swali kwamba kuna hiki na hiki, then tutakuwa tunaweza kujibu vizuri. Kuna swali umepata?
Kuna swali hapa kidogo. Asante. Kuna swali hapa kidogo nitamani watu wote tushirikishane hapa. Kuna point mtumishi wa Mungu alisema kwamba kuna watu wanapitia changamoto kwa sababu ya wazazi wao. Na hapa amezungumza bali mlipata mateso kwa sababu ya wasimamizi. Sasa hiyo point ni tamani sana tupate ufafanuzi zaidi, maana kuna watu wanapitia vifungo ambavyo hawajui hata vimetoka wapi katika maisha, hawajui hata origin yake, hawajui. Ni vikubwa kuliko wao. Kwa hiyo tulitamani sana hapa tupate maelezo zaidi, mtumishi wa Mungu.
Okay. Habari ya wasimamizi. Wasimamizi. Maandiko yanasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu Ya wasimamizi wao. Nadhani kitu cha kwanza mnaelewa kwamba Israeli kama Israeli angetamani akae utumwani hata miaka 5, then afanyaje? Atoke. Lakini kwa sababu ya uwepo wa wasimamizi hawa, ukienda gerezani kuna wajamaa wa manyampala wale, si ndio? Kazi yao ni kuhakikisha mfungwa hatoki gerezani, havuki demarcation ambayo amewekewa kwamba wewe utakuwa unazunguka humu chumbani humu na humu. So kuna manyampala, wasimamizi wa magereza ambao walikuwa ni wana wa Misri, wasimamizi wao. Wasimamizi hao watu ni kuhakikisha ya kwamba mfungwa hatoroki gerezani, ila anaendelea kuwa kifungoni. Nadhani sasa katika maisha yetu ya kawaida kuna watu ambao ni wasimamizi, yani katika kila kifungo, behind kila kifungo kuna msimamizi
Wa kusimamia kile kifungo.
wa kusimamia kile kifungo, anahakikisha kwamba Thomas asitoboe, unaelewa? Au kwa mfano tuseme kwamba mwanao amerogwa, amekuwa kichaa. Kabla ya kuanza kupigana huo kichaa, lazima uelewe nyuma ya pazia kuna msimamizi wa huo kichaa. Yaani kuna mtu ambaye alipokwenda kwenye madhabahu za kiganga ndiye alitamka hilo jina la mwanao, alafu ghafla mwanao akachanganyikiwa. So mtu kama yule pale tunasema ndiye aliye na ufunguo na batani ambayo ameishikilia kuhakikisha mwanao anakuwa chizi. Sasa manake ni kwamba katika maombi ukianza kuomba ukampiga huyo msimamizi, Biblia inasemaje? Yesu alisemaje? Mnakumbuka hiyo habari sasa kwamba ni nani awezaye kuingia katika nyumba ya mwenye nguvu?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kama hatakuwa na nguvu kuliko yeye, yani amshinde mwenye nguvu then aweze kuteka nini?
Territory.
Aweze kuteka title, lakini ateke nini? Ni kama vitu vyake. Yani sasa mwenye nguvu ana nyumba na ndani ya nyumba anaweka vitu. Anasema lazima apatikane mtu mwenye nguvu kuliko huyo mwenye nguvu, si ndio? Sasa huyu ni kama msimamizi, na kila mtu ambaye anasumbuliwa na roho ya mauti, nyuma pazia huwa kuna wasimamizi, na wasimamizi ni wanadamu wa kawaida, sio tu pepo. Ni wanadamu kabisa ambao wanakuwepo nyuma pazia kuhakikisha hicho kifungo hakikuachii. Ndio maana makanisani tunapoanza kuomba unashangaa anaweza karipuka nani? Labda sasa mimi shangazi yake sitaki aolewe. Umewahi kusikia? Anayezungumza kwamba sitaki aolewe, tumefunga tumbo lake. Hao ndio nini? Wasimamizi. Umenielewa? Hao ni wasimamizi ambao wamesimama kushikilia gereza lako kwamba usitoke pale. Na ndio maana wakati ukienda katika madhabahu yenye nguvu ukaanza kuombewa, yule msimamizi ishara ya kwanza huwa anajitokeza haraka sana. Akiungua anajitokeza, anaanza kuropoka kwamba mimi ni mjomba wake, tulitaka kumlisha ni mikoba ya uganga, so hatutaki asome. Kwa sehemu ndivyo, lakini pia kuna kitu unaweza kipata zaidi.
Kitu ambacho kingine hapo nilichokuwa nataka kuongezea,
Ndio.
nilikuwa nataka pia kuongezea kuwa hawa wasimamizi wakishawekwa wakiwa assigned kufanya jambo juu ya maisha ya mtu, inategemea na wewe rohoni uko mahali gani.
Ndio.
Wanapokuja kukuataki wewe, inategemea wewe rohoni uko nafasi gani. Kama rohoni uko juu, hawa wasimamizi waliotumwa kwa ajili yako kukupata itakuwa ni shida sana. Lakini pia hapa tunajifunza ili tuweze kuharibu kila ngome za wasimamizi, ni lazima tudumu katika maombi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Ili wasimamizi wasipate nafasi ya kutusimamia ni lazima kama ni maombi tuzidishe zaidi na zaidi. Na kwa nini inatupaswa tufanye hivyo? Kwa sababu hawa wasimamizi mwisho wa siku wakishatusimamia vyema katika ufalme huo wa giza, lazima maumivu yatatupata tu. Sasa ili tuweze kuwa kwenye hali ya ulinzi zaidi wa kimungu, lazima tusimame sana katika maombi ambayo pia yakiambatana na fasting na kufunga pia. Amen.
Wow, amina sana. Nadhani unapata kitu kikubwa Kwa habari ya wasimamizi, tulikuwa tunaongelea habari ya wasimamizi ya kwamba katika kila kifungo huwa kunakuwa na somebody behind the scene ambaye humfahamu sometime, humjui, lakini ndiye anayesimamia show ya kifungo chako, ndiye anasimamia hilo gereza lako, ndiye ambaye anahakikisha unadumu katika kifungo hicho kwa muda mrefu. Kuna andiko moja inasema kwamba habari ya shetani ambaye ni Lucifer anasema kwamba wewe usiyewaachia mateka wako waende zao. Kuna andiko kama hilo, anasema kwamba wewe usiyewaachia wafungwa wako waende zao. Maanake mpango wa adui shetani anatamani aendelee kujumuika na wale wafungwa wake kwa muda mrefu ili apate company ya hao waendao gizani. Ndio maana Yesu alipokuja, maandiko yanasema katika Isaya 61 na Luka 4:18 ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma kutangaza habari njema kwa maskini habari njema, lakini pia kwa waliofungwa magerezani, kwa mateka, habari ya kufunguliwa kwao. Kwa ninaamini ya kwamba wakati Yesu anafanya hicho kitu, alideal pia na wasimamizi waliokuwa wameshikilia roho za watu kule kuzimu. Maandiko yanasema alishuka mpaka kuzimu na miili ya watu waliokuwa wamefungwa kule akawahubiria Injili, wakaonekana wakitembea Yerusalemu. Kwa hiyo tunakuombea unatazama ya kwamba gereza lolote unalopitia, kifungo chochote, wasimamizi wa aina yoyote ambao wanasimama kushikilia kifungo chako, Bwana akaingilie kati. Nakumbusha pia andiko moja, kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, maandiko nasema habari ya Paulo na Sila wakiwa gerezani. Unakumbuka wanaomba usiku wa manane. Maandiko nasema palikuwa na facility kadha wa kadha ambazo zilikuwa zimezunguka gereza lile. Namba moja, palikuwa na misingi ya gereza, lakini palikuwa na milango. Milango inawekwa kwa kazi mbili, kwamba aidha kutokuruhusu utoke au kukuruhusu fanyaje utoke. Lakini pia palikuwa na kuta zimezunguka lile gereza, palikuwa pia na minyororo. Sasa hapa tunapata sifa za mfungwa yeyote. Kifungo chochote mwanadamu ulicho nacho lazima kina msingi wa kufungwa kwake, ambao tumesema ilikuwa ni wazee walioenda Misri ndio ilikuwa asili ya kukaa kwenye gereza. Huo msingi maana yake ni kwamba mtumishi wa Mungu akifanya maombi asitikise msingi, then atakusaidia kwa siku moja, lakini kwa sababu msingi bado upo, utaanza kurudi tena. So lazima katika kuomba kwako uweze kuhiti chanzo, asili ya tatizo. Kama ni mababu wa 32, gusa mpaka kwenye msingi. Ndio maana Mungu anasema kwamba bomoeni, bomoeni hata msingini. Ukibomoa jengo la nje, msingi ukabaki ambao ni mwovu, ukajenga jambo jema katika msingi ulio mwovu, then madhara yatazidi kuonekana kwa sababu msingi mwovu bado upo. Lakini pia tunaona kuna milango. So kila gereza lina mlango ambao ukifungwa hautakuruhusu kutoka, lakini ukipambana ukaomba ukafunguka, then utakuruhusu kutoka. Lakini kuna kuta zimezunguka, lakini kila kifungo huwa kina minyororo. Sasa maandiko yanasema wakati nguvu ya Mungu imeshuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25 ya kwamba nguvu ya Mungu ilianza ikapiga kwanza msingi wa gereza. Si ndio? Anasema kwamba na misingi ya gereza ikatikisika. Ilipotikisika milango ikafunguka yenyewe. Kwa hiyo unagundua kwamba katika msingi ziko funguo za kukutoa katika gereza lolote. So jifunze kuomba mpaka ushambulie misingi ya gereza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Kuna kitu chochote umepata?
Roho Mtakatifu ananiambia hapa kidogo niweze kushare na ndugu zangu hao.
Sawa.
Ukisoma ule kile kitabu cha Isaya 42 ule mstari wa 22 kinasema, lakini watu
Ficho
hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
na kuteka
Na kutekwa na kina nani? Wasimamizi hao.
na wasimamizi.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wamenaswa katika mashimo. Katika mashimo yapi? Kuna watu hapa wamenaswa katika mashimo ya ulevi. Kuna watu wamenaswa katika mashimo ya kuvuta shisha. Roho Mtakatifu alinifunulia, alisema kuwa watu wanaovuta shisha ni ajenda kutoka kuzimu ili waweze kupata kansa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wako katika magereza, magereza ya uzinzi, magereza ya uongo. Lakini nyuma ya hivi vitu vyote kuna wasimamizi. Wale wasimamizi wakishatumwa juu ya maisha yako, unakuwa kila wakati unawindwa ili waweze kukufukia. Na maandiko yanasema kuwa hapana asemaye rudisha. Sasa ili uweze kurudi Ambako ulikotoka ni lazima usimame na maombi. Wasimamizi wamewateka watu wengi katika magereza mbalimbali, magereza ya uongo, magereza ya uzinzi, magereza ya utapeli, magereza ya kutokueleweka, leo vuguvugu, kesho moto, magereza ya kila aina ambayo hayampendezi Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wengi wamefukiwa kwenye mashimo, hawajui. Unaanzisha biashara, kumbe wasimamizi walishakufukia siku nyingi, miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili tuweze kuvuruga hizi ngome, ili tuweze kutoka katika mashimo, ili tuweze kutoka katika magereza, ili tuweze kutoka katika kila aina za sheria za yule muovu shetani. Maana ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya pili, ule mstari wa 26, inasema kuwa tupate tena fahamu zetu ili tuweze kutoka katika mitego tuliotegewa na hao mitego ya Ibilisi. Huyo Ibilisi nani? Katumia wasimamizi. Manake wasimamizi wako pale kutuwinda sisi. Tumekuwa mawindo kwa ajili ya hao wasimamizi. Manake tunaposimama na Bwana, tunaposimama tukajidhabihu, Warumi 12 inasema jitoeni milioni dhabihu, usurumie mwili wako, mtafute Yesu Kristo. Maana kila unapotembea utakuwa una nguvu za Mungu aliye juu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen. Amen.
Amina.
Wow, kuna kitu nakipata kikubwa sana, naamini kwamba maisha yako hayatakuwa ya kawaida kabisa. Kuna point yote pengine labda kuna tumicho nataka kuisema. Tuendelee. Okay, kuna kitu kimoja hapa nataka pia niulize tupate maarifa hapa. Ukisoma hii Kutoka nadhani 3 anzia mstari wa 18 pale, ukianzia mstari wa 19, Mungu anamwambia Musa kwamba nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu. La, hata kwa mkono wa nguvu. Mungu anasema hivyo, ninajua. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Sasa sikiliza swali langu. Inaonekana ya kwamba mtu anapokuwa gerezani hukabidhiwa kwa wasimamizi, na inaonekana ni kana kwamba funguo za yeye kutoka gerezani ni mpaka apewe ruhusa na huyo msimamizi, kwa sababu msimamizi mkuu hapa alikuwa ni Farao. Mungu anamwambia Musa kwamba najua ninakutuma kwa Farao kwenda kumwambia habari za Mungu ili awaachie. Sasa najiuliza kwamba je, kwa sababu kutoka gerezani kuna njia kama mbili. Namba moja, muda uliotumikia kifungoni umeisha, si ndio? Lakini ukiangalia muda wa utumwa wa Misri ilikuwa miaka mingapi? 400. Lakini ulikuwa umeshapita, umeenda 400 ngapi? Na 30, si ndio? Walitumia kifungo na ule muda wa hukumu kaa kifungoni ulishapita. Maana kwamba kuna mtu alipaswa kuwa tasa kwa miaka hii
Miwili.
Miwili.
baada ya toka kwenye kifungo, lakini leo ni mwaka ngapi? Wa 8. Umeshapitiliza. Alipaswa kupata mtoto tangu mwaka jana, lakini hana nini? Hana mtoto. Swali langu sasa, kwa nini Mungu alikuwa anasubiri mpaka Farao awape ruhusa wakati yeye alikuwa na uwezo wa kutoa ruhusa? Sio, umesikia vizuri? Ni kana kwamba mamlaka anaiacha kwa nani? Kwa msimamizi wa gereza. Wakati ameshuka kuokoa kutoka nini? Kwenye gereza, anasema kwamba anajua hata wapa nini? Je, kutoka kifungoni mpaka wasimamizi au wachia waliokamata wewe wakupe ruhusa kweli? Hiyo imekaje? Hebu tuulizane kidogo hapo. Tufikirie. Maana tunasema kila kifungo kuna msimamizi. Na inaonekana msimamizi ndani yake amepewa ruhusa ya kuruhusu wewe au kutokukupa ruhusa. Je, tusubiri mpaka ruhusa? Na kuna wachawi wa ajabu sana, wachawi wa Tanga ambao wanasema kwamba hatumwachii. So Mkristo anayesubiri ruhusa itolewe na aliyemfunga anatoboa?
Hawezi. Hawezi kabisa.
Hebu tuangalie hicho kitu hapo. Naomba nisome tena hapo. Nami najua kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. 20 anaongea kitu ambacho sasa kitamfanya atoe nini? Atoe ruhusa. Si ndio? Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote. Maanake nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Hebu tupate kitu hapo. Kuna siri gani ya kupewa ruhusa kwamba hata Mungu angeua watu wote, alafu mwisho wa siku Farao akiwa ambaye kwenye kiwiliwili chake akasema sitoe ruhusa, it's like wasingetoka. Kuna kitu gani hapo?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kuna kitu kikubwa sana hapa ambacho nimekipata. Unajua hakuna mtu ambaye anafanya kitu pasipo faida.
Sawa.
Sisi tunakubaliana kwanza na hilo. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu pasipo kuwa na faida. Utumwa wa Misri ulikuwa unamuingizia faida Farao.
Sawa.
Katika vitu vingi, kipato, walikuwa wanapata kipato sana, utajiri, ujenzi.
Kipato, tajiri, ujenzi,
Sasa haiwezekani tu ghafla mtu awe juu afu akubali kushuka chini. Haiwezekani. Ndio maana Mungu anasema kwamba hatowapa ruksa. Anajua hatowapa ruksa. Yaani
kwa sababu mtaingiza loss kwenye ufalme wake.
mtaingiza loss kwenye ufalme wake. Kwa hiyo nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, usifikiri kwamba ukiwa kwenye kifungo hicho ulichokuwa nacho kwenye kifungo hicho, usifikiri kwamba shetani atakuachia tu kirahisi, kwa sababu unamuingizia faida kabisa. Unamuingizia faida. Hata kama ukiona kifungo cha dhambi ukafikiri eti dhambi hapati chochote, anapata faida katika namna yote ile, anapata faida. Kwa hiyo hapo unamhitaji Mungu mwenyewe. Asa nitaapika kwa mapigo yote.
Yote.
Kwa mapigo yote. Ina maana pasipo Mungu hauwezi kutoka hapo.
Sawa kabisa.
Hauwezi kutoka hapo. Nitaka niseme hicho kitu. Karibu.
Mtumishi unasemaje?
Nitarudia tena huu mstari. Nami nayajua, tuko kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 ule mstari wa 19.
3.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote, kwa ajabu zangu zote nitakazozifanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Mistari hii ina mafunuo makubwa sana. Cha kwanza, Mungu ni wa milele, Elohim. Mungu yeye ni Alfa na Omega.
Na Omega.
Anatambua cha leo, cha kesho, jana. Tunasema ni Mungu wetu jana, leo na hata milele. Maana yake yeye anaweza akaenda miaka 1000 mbele akarudi miaka 1000 nyuma. Ukienda katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kumbe kila jambo tunalokuwa tunalifanya, yeye ndiyo mwenye hatima ya mwisho. Sasa katika mstari huu hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa hatupaswi kutumia nguvu zetu katika kila pito ambalo tunalopita, katika kila kifungo kilichopo. Haihitaji wewe kutumia nguvu zako. It needs God's intervention. Lazima Mungu aingilie kati, kwa maana yeye ndiye ambaye anayetupigania. Katika kitabu hiki cha Kutoka 15 mstari wa 3 tunasema Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndio jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa angalia wana wa Israeli. Alijua kuwa Farao atashupaza shingo, lakini baada ya kutandikwa na mapigo yale 10, Farao alinyosha maelezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kuna nyakati mpendo utapitishwa. Usidhani kama Mungu amekuacha. Bwana ataruhusu huyo mchawi. Sio kila jaribu linaloingia utasema ni mchawi au ni shetani huyo. Huyu ni shetani ametumwa ili katika maisha yangu kuja kuniharibu. Mengine yanakuja kama mafundisho, mapito. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna nyakati ambazo utapita, atakuja adui kukutikisa, lakini yale maombi yako, kule kufunga kwako, Kule kulia kwako, kulia wapi? Sio mbele za watu, kule kwenye chumba chako cha siri, wewe na nani? Na Mungu. Ndipo Bwana atapoinua mkono wake kuwasambaratisha adui wote waliokuwa wamekusudiwa, kila wasimamizi, kila aina ya fitina. Maana vita sio ya kwetu, vita ni ya kwake. Sasa nakutia moyo mpendwa, popote unapopita, Bwana yupo kazini sasa kuingilia kati kila jambo ambalo lililokuwa gumu kwako, maana kwake yeye hakuna jambo gumu litaweza kushindikana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 45 ule mstari wa 25, wazao wote wa Israeli watatukuka na kupewa haki. Usikate tamaa, pokea haki yako sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Wow, unapata kitu kingine kikubwa sana. Kingine unataka kusema? Kuna swali langu nimeuliza hapo la habari la kutoka kwenye nini na habari ya permit, habari ya ruhusa. Kwa nini Mungu atoe mamlaka kwa msimamizi kutoa ruhusa kwa watu kuachiliwa kwenye fungu? Ukisoma kitabu cha Isaya, mtu mmoja nisomee hapo. Ni Isaya ngapi hii? Isaya 14:17. Tunaona nature ya shetani pale 14:17.
Isaya.
Isaya 14:17.
Kwa nini atoi ruhusa?
Ruhusa, yeah. 14:17. Anasema nitapiga mapiko yangu na ishara zangu zote, ndipo atawapa nini? Ruhusa. Kwa nini Mungu anampa kuwa final? Yaani ndio swali langu hilo kidogo. Isaya 14:17 inasema hivi. Hii ni habari ya Lucifer kipindi chake, si ndio? Aliposema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Mnakumbuka?
Ndio.
Ehe, na ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu. Hii ndio story ya nani? Ya Lucifer miaka hiyo. Sasa mstari wa 17 Mungu anatoa siri ya tabia ya huyu jamaa shetani. Anasema kwamba aliyofanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Umesikia tabia yake? Tabia yake huwa akiwafunga watu, huwa hana tabia ya kuwafungua waende kwao. Sawa? Sasa ndani ya Farao palikuwa na huyu jamaa shetani, si ndio?
Ndio.
Alikuwemo ndani kabisa, na tabia yake tunaona ni ile ile kwamba mapigo mpaka 9 jamaa anasema siwapi ruhusa.
Ndio.
Watu wanakufa, mimea inakufa na vitu, anasema sitoe ruhusa. Giza siku 3 sitoe ruhusa, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na kitu gani kwenye kinywa cha Farao ambacho kikitamkwa kwamba sasa ni maruhusu, ndipo jamaa anaondoka? Maana Mungu anasema kwamba nitapiga ishara zangu zote, ndipo Farao atawaruhusu. Wakati kuna maeneo Mungu alikuwa anashuka, sawa, hahitaji permission ya owner wa slaves, anatandika na chukua watu wake Mungu bila kuomba kibali. Lakini hapa anasema nitapiga ishara zangu zote, ndipo Farao atafanya, atawaruhusu. Kwa nini Farao awaruhusu? Hilo swali linanitesa hapo. Kwa nini awaruhusu?
Ili ni share hapo.
Ehe, sawa kabisa. Sawa.
Nilikuwa nataka hapo niweze kushare hapo kidogo
Ndio.
ili mpako mafuta wake Nabii Musa, ile mission alikuwa amemwandalia ili iweze kutimia, kwa sababu yeye ndio ambaye aliyemuanoint ili ajitwalie Mungu utukufu kwa kupitia nabii wake Musa.
Ili iweze kutimia.
Nitaka kuchangia hilo.
Okay, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya, nadhani kwa sababu ya muda, kwa kuongezea zaidi hapo, ninawaza ya kwamba Mungu wetu sio katili. Mungu anaheshimu sheria za ulimwengu wa kiroho. Nadhani kitu kama hicho.
Ndio.
Mungu akisema neno lake linakuwa sheria.
Ndio.
Na hata kama mtu akisema aende kinyume na sheria, anaweza asione ukombozi. Ninamaanisha kitu kimoja. Kuna baadhi ya vifungo ambavyo mtu anaweza akawa amefungwa, yani yeye mwenyewe aliingia maagano na shetani, sawa, akamkabidhi maisha yake.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima huyo aliyekabidhiwa maisha ya huyo mtu aweze kumwachilia kwa ridhaa yake. Mungu hana ubabe wa kuingilia maamuzi kama mtu alijisahau. Kwa mfano nikupe siri, sawa? Adamu alifeli, si ndio? Alifanya dhambi. Akatransfer ile fimbo ya mamlaka ya mwanadamu, ile uungu uliokuwa juu yake, shetani akafanyaje? Akauchukua.
Au chukua
Na shetani aliyekuwa dhaifu akawa mungu wa nini? Wa dunia hii, si ndio?
Yesu anamaliza kufunga siku 40 akiwa kule nyikani anaomba na kufunga. Shetani anamwambia kwamba nisujudie nami nitakupa falme mamlaka, kwa sababu na mimi nalipewa. Umesikia kitu fulani? Shetani hakuiba hiyo mamlaka, hakuiba, ila Adamu alimkabidhi willingly. Kadhalika pia palikuwa hakuna mtu wa kuweza kuiba hiyo mamlaka tena kwa shetani mpaka umshawishi tena shetani uichukue. Hata Mungu ingawa na mamlaka hakuwa na uwezo wa kuingilia kumnyang'anya ile mamlaka kwa sababu alipewa. Na Yesu hakupinga ile statement, ukumbuke.
Ndio.
Alipomwambia kwamba na mimi nalipewa na humpa yeyote nimtakaye. Yesu alikaa kimya kabisa. Alisema ni kweli jamaa lilipewa. Kwa ninawaza ya kwamba asili ya utumwa wana wa Israeli kuwa kifungoni, kuna namna waliingia mapatano, kuna namna fulani ili waweze kutoka kifungoni mpaka huyo jamaa atoe permit. Anasema nitampiga ndio, lakini ndipo atawapa nini? Ruhusa. Ila asipotoa ruhusa hamtoki. Wewe angalia, Mungu anapambana eti mpaka mapigo 9, jamaa hajaongea kitu kwamba ondokeni, hawakuondoka mpaka jamaa aliposema sasa na waruhusu. Na swali jingine hapo kuongezea, niwaulize swali. Kuna phases, kuna hatua za hawa watu kuruhusiwa kutoka utumwani. Cha kwanza, kuna pigo ambalo Musa alipiga Misri, si ndio? Jamaa akasemaje? Ninawaruhusu nendeni mkamwabudu Bwana wenu jangwani, lakini msiondoke na watoto na msiondoke na mifugo, ila ondokeni na wazee. Sio, naomba tuende kwa vizuri hapo. Tafute andiko vizuri. Ukilipata uniambie. Rudi kwenye Kutoka hapo. Kuna vitu vingi vilikuwa utumwani, si ndio? Ukiacha binadamu, hata wanyama pia walikuwa utumwani. Na wenyewe walikuwa wanatakiwa kutoka. Ninamaanisha kitu gani tunapoelekea ni kwamba kuna uwezekano wa Mkristo ambaye yeye hajafungwa ila mifugo yake imefungwa. Umeelewa vizuri? Yeye amefunguliwa lakini duka lake limefanyaje? Limefungwa. Yaani shetani amemwacha aende kanisani, amjue Mungu, lakini mali zake zifanyaje? Sasa anasema kwamba mwanzoni akasema na waruhusu wazee waende, lakini watoto waacheni, mifugo yaacheni. Na kitu cha mwisho kuachiliwa kutoka utumwani ilikuwa ni mali.
Ndio.
Tena kwenye mapigo 10 pale mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Mapigo 10. Amen.
Kuna vitu shetani anaviachilia kwa haraka sana, na sijui kwa nini wazee wanaachiliwa kwa haraka sana, au kwa sababu future imeshaisha. Hebu tuangalie vizuri. Mapigo 10, tuanzie 10:12. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwe juu ya nchi ya Misri walie wa ile mimea yote. Niko sawa eh?
Ndio.
Wa ile mimea yote ya nchi, yani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Basi Musa akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo kutoka mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Kulipopambazuka ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Na hao nzige wakakwea juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri. Walikuwa wabaya mno, hawakuwapo, hawajawahi kuwapo nzige kama hao majira yoyote, wala baada yao hawatakuwa wengine jinsi hiyo. Imagine kitu. Kwa kuwa walifunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza, wakala mimea yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya nchi na matunda yote ya miti iliyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapakusalia hata jani moja, mti wala mmea wa mashamba katika nchi yote ya Misri. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni haraka akasema, nimemfanyia dhambi Bwana Mungu wenu na ninyi pia. Basi sasa nawasihi, nisameheni dhambi yangu mara hii moja tu, mkamwombe Bwana Mungu wenu aniondolee kifo hiki tu. Akatoka kwa Farao na kumwomba Bwana. Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Lakini Bwana akaufanya ule moyo wa Farao uwe nini? Mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waende zao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Aise? Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, si ndio?
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Umesikia statement? Nataka hili ndio swali langu hapa. Ehe, kuna yani moyo umeanza kutikiswa, vitu fulani havikafunguka. Ninamaanisha kitu kimoja, kumbe kuna uwezekano mtu akaingia maombi ya kufunguliwa atoke kwenye gereza fulani, sawa, vikaanza kufunguka vitu vile vidogo fulani, ila vingine bado vikaambiwa hivi vibaki, vikang'aniwa.
Tukang'ang'ania.
So kuna vitu ambavyo nadhani shetani ni anaruhusu mwanadamu afunguliwe mapema sana kuliko mali. Kuna siri hapo, isikize vizuri sana. Anasema Farao alipomuita Musa akamwambia, haya nendeni. Hii ni ruhusa, amewaruhusu sasa. Alikuwa hajawahi kuruhusu. Mwanzoni pigo lile tangulia lile pale la wale nini wale wadudu gani wanaitwa hao? Nzige. Alisema moyo ukawa mgumu, hakuwapa ruhusa. Ila pigo la giza siku tatu, kumbe kuna wakati kuna mambo ukiyafanya unaachilia tu giza. Ukiachilia giza kuna karuhusa kanaachiliwa mtumishi. Ukipiga giza kwamba napiga giza kwenye kambi ya maadui siku 7, anaachia baadhi ya vitu. Anasema akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Hapa watoto waliruhusiwa, si ndio? Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama na dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Unaona? Sasa kuna siri hapo kwamba kumbe deliverance has to be complete. Inatakiwa total deliverance. Yaani unapokombolewa, unapotoka kwenye utumwa, usitoke peke yako. Toka na mtoto wako, shangazi yako, toka na mali zako na fedha zako na kila kitu. Tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Lakini Bwana akafanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa. Musa akasema, umenena vema, mimi sitakuangalia uso wako tena. Okay, ukiendelea hapa mbele anasema Bwana akamwambia
Ukisoma hiyo Farao, ukisoma hicho kitabu cha Kutoka 10 ule mstari wa 24, ninachangia pointi ambayo unasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 25. Ukisoma hii inasema Farao, hii Kutoka 10 mstari wa 24, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Kwa nini alizuia hao kondoo? Kwa nini alizuia hao ng'ombe? Wakati kule alisema mkamtolee, lakini katika nchi hii alijua hata wakitoa it will be the same demonic inazunguka kwenye territory hiyo hiyo.
Wow. Wow.
No?
So kumbe kuna kutoa sadaka ndani ya mpaka wa adui.
Wadui.
Sadaka haiendi mbinguni. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ni hatari.
Sasa ukisoma 25, Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Okay. Sasa angalia kitu hapa.
Amen.
Anasema umeongea kitu kikubwa sana kwamba hapa anawaruhusu watoe sadaka lakini ndani ya nchi. Alafu huku anasema acheni ng'ombe na kondoo.
Na kondoo.
Kwa hiyo anajua kwamba wakienda na ng'ombe nje ya gereza wakatoa kule zinaanguka.
Falme zote zitaanguka.
Lakini wakitoa sadaka within that territory, falme hazianguki.
Within. Zabuki.
Bwana asifiwe sana. Wow.
Amen.
Sikiliza Musa alivyokuwa na akili. Angalia, sikiliza tu kwa makini. Anasema Mungu, Farao akamwambia soma, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Umesikia kitu hiyo? Na hapa kuna nguvu, watu wajijue kwamba namna ambavyo kuna miungu ya nchi ambayo inaweza kuaffect. Yaani kwa ufupi ni kwamba sasa kwamba kumbe kuna hatari ya kanisa ambalo limejengwa ndani ya nchi ya mashetani lisio na impact. Ndio maana akasema kwenye kanisa la Pergamo, najua mahali ukaapo ndiko kuna nini? Kuna kiti cha enzi cha shetani na watu wanauawa mahali pale. So kumtukuza Bwana katikati ya nchi ya mashetani hakuna impact yoyote, na wala kutoa sadaka kwenye nchi ya mashetani hakuna impact yoyote.
Musa akasema hivi, sikiza siri ya Musa hapa, hekima ya Musa. Haitupasi kufanya hivyo kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Umeona? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Haya, haya, niombeni.
Pointi nyingine hiyo. Haya, niombeeni. Musa akasema, tazama mimi natoka kwako, nami nitamwomba Bwana ili hao mainzi wamtoke Farao na watumishi wake na watu wake kesho, lakini Farao asitende kwa udanganyifu tena kwa kutowaacha watu waende kumchinjia Bwana dhabihu. Musa akatoka Farao akamwomba Bwana, Bwana akafanya kama neno la Musa, akaondoa wale mainzi wabaya kwake Farao na kwa watumishi wake na watu wake, hakusalia hata mmoja nzi. Farao hakufanya moyo wake, akaufanya moyo wake kuwa mzito mara hiyo nayo, wala hakuwapa ruhusa hao watu waende zao. So kuna kufanya ibada ndani ya nchi na kuna kuruhusu mtoke ndani ya nchi ila msiende mbali. So the devil yuko trick sana. Na haya ndio maisha yanawaruhusu watu utoke kwenye dhambi ya uzinzi ila usiende mbali sana, ili ukigeuka uione ile pale dhambi unairudia.
Ndio.
Ila akitaka kukufuata akuone, akukamate haraka.
Lango linakuwa liko wazi.
Lango liko wazi. Ndugu mtazamaji, naamini kuna vitu vipata vikubwa sana, na Mungu akusaidie haya mambo uya-apply kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa swali lolote, mtu yoyote ana swali lolote? Ana swali lolote? Haleluya, haleluya. Kuna kitu unakipata katika jina la Yesu na Mungu akutendee katika jina la Yesu. Tunakuombea kuanzia sasa. Kuna kitu ambacho mimi nataka niulize hapa. Leo tunakwenda random, lakini najua kuna vitu unavipata. Tutakuandalia somo zuri na utakuwa unapata kwa series kwamba kila pigo la kwanza aliruhusu kitu fulani, kazuia kitu fulani. Kuna kitu hapa ambacho nitamani tuweze kukidiscuss hapa. Nataka tudiscuss jambo moja la muhimu sana. Kitabu cha Kutoka 11 mstari wa 4. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, na hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote watanyama. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli. Swali langu liko hivi: pamoja na mapigo yote, ishara zote ambazo Mungu alizitumia kumtoa Israeli katika utumwa, si ndio? Tunaona ni kana kwamba mapigo yote yalikuwa na bounce, si ndio? Yanapiga, yanafungua mwanya kidogo, lakini inafunga. Ila one two, pigo moja tu likatoa total deliverance. Unaposikia kitabu cha Kutoka pia tunaongelea deliverance. Israel ilikuwa delivered kutoka kwenye mikono ya nani? Ya adui shetani. Sasa kwa nini Mungu anamwambia Musa, kawaambia wana wa Israeli wasubiri mpaka usiku wa manane ndo nitakuja kuwatoa? The Great Exodus ilitokea usiku wa nini? Wa manane. Ndo walitoka hawa jamaa. Kwa nini usiku wa manane ndo ukombozi ukatokea? Kwa nini isiwe mchana? Kwa nini Mungu anakuja kupiga pigo la lala salama usiku wa manane? Kwa nini? Tudiscuss hapo. Kwa nini panapo usiku wa manane? Kwa nini? Tudiscuss hapo.
Shalom, shalom. Kwa nini usiku wa manane?
Wa manane.
Usiku wa manane kumebeba siri kubwa sana. Na usiku wa manane ukienda katika malango 8 ya maombi, Hili ni lango lile la vita, na ufalme wa giza unatenda mambo wakati huu. Lakini kwa wakati huu, mpendwa mtumishi wa Mungu, wewe ukiwa katika maombi ya vita, wewe unaibuka ni shujaa. Hii ya usiku wa manane wewe haiwezi ikakuaffect kwa sababu unakuwa huko vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa mawazo yangu, hili ndio lilikuwa ni pigo ambalo lilikuwa ni pigo la mwisho, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndio lilikuwa ni lango la Mungu.
Sawa.
Mzaliwa wetu wa kwanza ni lango. Sasa alijua, yani Mungu sio mwanadamu, njia zake hazichunguziki. Alitumia pigo hili kwa kuwafyeka wazaliwa wote wa kwanza, kwa sababu mzaliwa wa kwanza pia ni agano. Alijua kwa kitendo hiki Farao lazima akae kimya. Amen. Niishie hapo.
Amen. Mtumishi mwingine ana kitu chochote?
Amina. Wakati huu nataka tushare hili jambo. Kwa nini usiku wa manane? Kwa nini usiku wa manane? Usiku wa manane umebeba siri ya kwamba ni saa ambayo ufalme wa giza unatenda kazi. Ufalme wa giza unatenda kazi. Na Yesu akasema hii ndiyo saa yenu na wakati ni wa mamlaka ya giza. Kwa hiyo ni saa ambayo ukitaka upambane, ukitaka upate ukombozi, ukitaka washinde wale wasimamizi, muda huu ndio unapatikana.
Paulo na Sila ukombozi ulitokea pia usiku wa manane. Petro naye usiku wa manane.
Usubiri mchana, usiku ndio wanakuwepo wa jamaa wakitenda kazi. Kwa hiyo wakati usiku wanajiandaa kutenda kazi na wanavamiwa na Mungu muda wa usiku, na mwisho wa siku wanasalenda. Lakini haya mapigo mengine yanatokea mchana. Akaa jamaa kama anakubali na kukataa. Ila usiku lilimshtua. Lilimshtua. Acha niishie hapo.
Shalom, shalom. Nimepata tena na kitu kingine hapa. Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha hapa. Kitu kingine, kwa nini ilikuwa usiku wa manane? Usiku wa manane ndio ulikuwa wakati sahihi wa Mungu kuihukumu miungu yote ya Misri.
Sawa.
Endelea hapo.
Wow.
Endelea hapo.
Ulikuwa na usiku wa Mungu kuhukumu miungu yote.
Ya Misri.
So inaonyesha kwamba adui huwa, kila adui huwa na muda wake anaokuwa active, si ndio?
Yeah.
Ehe, kuna wachawi ambao mchana wanakuwa inactive, hawawezi kuact. Ila kuna muda wao ukifika, ile roho ya kichawi inaanza kuwatumikisha, wanatenda kazi. Sasa kumbe muda pekee ambao miungu yote ya Misri ilikuwa inakutana na kufanya kazi ilikuwa ni usiku wa nini?
Wa manane.
Wa manane. Na kwa sababu hiyo Mungu alisubiri muda huo, wakati ambao kuna vikao vya wachawi, ndo akatandika lile pigo ili kwamba watu wa Israeli waweze kutoka. Na unagundua katika usiku wa manane pamekuwa na siri kubwa sana. Mtumishi amesema hapa ya kwamba Yesu akasema kwamba nalikuwa pamoja nanyi mahekaluni kila siku mchana, hakuna aliyeweza kufanyaje kunikamata. Lakini najua hii ndiyo saa yenu na ya mamlaka ya nini? Ya giza, kwa kitabu cha Luka pale. Lakini pia tumeangalia pia kwamba Paulo na Sila gerezani, Mungu alitumia muda sahihi usiku wa manane. Anasema panapo usiku wa manane pakatokea tetemeko la ardhi, minyororo ikawaachia. Petro akiwa gerezani naye Mungu anamtoa usiku wa manane. Bwana asifiwe sana.
Hata Yuda Iskariote anamsaliti Yesu Kristo usiku wa manane.
Usiku wa manane. Yule aliyepanda mbegu nzuri, adui alikuja kupanda usiku wa manane. Unaona, so kuna siri kubwa sana. Kuna mwanamke kitabu cha Wafalme ambaye walilala wawili wakiwa na watoto, mmoja akamlalia akamlalishia mwenzake, ili kutokea usiku wa manane. So usiku wa manane, maandiko yanasema kitabu cha Ayubu ya kwamba usiku wa manane usingizi mzito uajiliapo watu kitandani mwao. So wakati usingizi mzito uajilia watu, Mungu anashuka anaanza kufanya kazi chini ya jua. So kuna siri sana ya usiku wa manane, ndio maana maombi ya usiku wa manane inakuwa na nguvu sana katika maisha ya Kristo. Labda niulize watumishi, kuna swali jingine lolote?
Wow, niseme kitu kimoja kwamba somo hili ni zuri sana na tuna vitu vingi. Kitabu cha Kutoka hakijaisha hapa, kiko kikubwa sana. Lakini kwa usiku wa leo na siku ya leo tukuseme kwamba Bwana kubariki sana na yafanyie kazi ambayo tumezungumza na wewe. Ndani ya somo hili kuna siri nyingi ambazo zitakuvusha. Anza kutafakari tangu umehisi umetoka gerezani. Je, umeachiliwa umekwenda mbali au uko karibu? Yamkini umepewa ruhusa ya kutoka gerezani lakini uendelee kufanya ibada ndani ya nchi hiyo ya miungu. Kwa hiyo lazima uwe makini, lakini purpose ya Mungu ni kwamba unapotoka gerezani lazima uende mbali kwenye nchi nyingine ya kina Waamori, watu wengine ambao sio wa Misri. So make sure kwamba na sadaka zako zote nenda nazo.
Na sadaka zako zikiwa zimesimama.
Unapoachiliwa kutoka kifungoni uwe ni mtu wa kutoa sadaka. So unagundua kitu kimoja, purpose kubwa ya kutolewa kwenye kifungo cha mateso na magereza ni kumtolea Mungu sadaka.
Ndio.
Maana anasema kwamba tupe ruhusu tukamtolee Bwana nini? Sadaka. So kuna watu mmeponywa lakini hamtoi sadaka. Kuna watu mmefunguliwa, mmeponywa na mauti lakini hamtoi sadaka. So ni ishara kwamba sadaka zako bado zimeshikiliwa. Kornelio, Mungu akamwambia, malaika akamwambia kwamba sadaka zako zimefika mbinguni na dua zako. So Bwana kubariki sana, tunakuombea ya kwamba popote unakopitia kifungo chochote, Bwana akutoe katika jina la Yesu. Saa hii tunaonyesha mikono yetu na watumishi wa Mungu tukuombea, nawe anza kuomba kwa imani katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea mtazamaji wetu anayetazama katika kipindi hiki. Neema yako Bwana ikaingilia kati na kukomboa na kumtoa kati ya kila gereza. Kila adui aliyemeza ilo gereza lipasuke na kumwachia kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimesimama kuweza kumshikilia kwa muda mrefu kimwachie kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikasimame naye usiku wa leo kama ilivyo usiku wa manane, akatoka kwenye kila gereza na kila vifungo in the name of Jesus. Kila miungu Bwana akaachilie mkono wake, apige miungu yote ya Misri, apige kila miungu ya familia yake, upande wa baba yake mizimu yote ikaachia hatima yake katika jina la Yesu Kristo.
Miungu yote ya ukoo wako, katika kila miungu ya familia yao, kwa jina la kwa damu kitabu cha ile sura.
Utukufu wa Bwana ukashuke kuanzia sasa, ukatenda ishara na maajabu katika maisha yake. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikufungue na kuweka sawa. Bwana akubariki sana. Enenda kwa amani, maisha yako hayatakuwa kawaida mpaka wakati mwingine tena. Shalom, shalom, shalom. Amen.